Number one, mimi nataka niambie wananchi, si jukumu ya Kalonzo kutoa Ruto kwa kiti, ni jukumu ya mwananchi ile maisha anapitia kuambia Ruto pack and go home. Kwa majina yangu naitwa Nuru Okanga ama my Facebook Honorable Nuru Okanga, Kakamega County, Matungu Constituency, Kholera Ward, aspirant wa 2027 MCA, acting MCA kule nyumbani. Na mimi niko na imani kwa sababu watu wangu wa nyumbani wameamua kutembea na mwenye hajasoma, na mimi bado pia niko nasoma. So hizo vitu mbili nitang'ang'ana nazo ili nifanikishe ndoto zangu. Mr. Speaker, naingia kwa mada na nitaanza na hii mada ya Stephen Kalonzo Musyoka kuform coalition ambayo inakuja kuokoa Kenya. Tunapoangalia venye nchi iko saa hii 2027, hata Ruto, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka hahitaji kukuja kwa mlango yako kukuambia nipigie kura. Utapigia Kalonzo kura kulingana na ile shida utakuwa nayo hiyo wakati. Utapigia Kalonzo kura kulingana na ile makaratasi ambayo uko nayo na hujaajiriwa kazi. Utapigia Kalonzo kura kulingana na ile manifesto yenye Ruto ameweka ama alileta na anaendelea kutenga, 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 kutenga. Mimi nataka niambie wananchi, sisi kama wananchi hatukuli uongo. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Tunakubaliana na ile government ambayo inakuja kusema tunataka hii Jacaranda iwekwe kwa kampuni na kesho vifaa zinaingia, kampuni inaanza kuundwa. Tunataka serikali ambayo inakuja inasema Webuye Pan Paper tunataka ifanye kazi, na kesho Muhindi amepatikana ana invest pale, wanaanza kazi. Tunataka ile serikali ambayo inasema mimi natoka Western, Mumias Sugar Company ifanye kazi, na kesho tunaona Mumias Sugar Company inafanya kazi. Lakini William Samoei Ruto ukiangalia kuongea kwake, kutembea kwake, kuvaa kwake, siku hizi alikuwa anavaa tracksuit. Sasa ameona tracksuit, watu wamemjua yeye ni Ruto, ameacha tracksuit, ameingia kwa koti na longi tofauti. So lazima tujue nchi tunaenda wapi, na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na ile timu ambayo ako nayo ikiongozwa na Deputy President ambaye alikuwepo Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, George Wajackoyah na hiyo timu yote lazima waungane wakijua, waweke interest yao kando, waokoe Kenya, kwa sababu Ruto ameongoza tamu moja na ni kama anamalizia miaka 10. Ama nyinyi hamuoni? Ruto amekaa kwa serikali miaka 2, lakini ukipiga hesabu Ruto anamalizia miaka 10. Wacha tu assume Ruto amefinish miaka 10 na anaenda nyumbani. Lakini kama unakuja hapa kusema oh, Kalonzo ni muoga, Kalonzo hajaifanya maandamano, Kalonzo hajaishikwa, sio lazima ushikwe ama ufanye maandamano ndio onekane wewe ni jasiri. Point number one, mimi nataka niambie wananchi, si jukumu ya Kalonzo kutoa Ruto kwa kiti, ni jukumu ya mwananchi ile maisha anapitia kuambia Ruto pack and go home. Ni wewe utaenda kutoa Ruto State House uweke Kalonzo kwa kura yako. Kalonzo yeye tunataka tu akuwe kwa ballot. Kazi yetu asimame tu peke yake, alafu tutembee tukiuza ajenda na sera, naye Ruto aendelee kuuza uongo na udaku, kwa sababu sasa wewe Ruto amekuweka hapa Soweto ukuwe chief campaigner, utauzia nini wananchi kampeni yake? Utasema unataka kufanya nini kama bottom up amefeli kila kitu ni kutenga. Mwanamke anataka kushika mimba anamtengea. Sisi hatutakula, Mr. Speaker, mambo ya William Samoei Ruto ya uongo. Wasichana wengi wengi hawana ndoa, vijana hawana ndoa. Leo hii niambie, ni wasichana wangapi wameacha mabwana zao kwa sababu ya chakula? Wasichana wangapi wameacha ndoa kwa sababu mzee hajampatia pesa ya kushuka nywele? Tunaingia Christmas, watu wanalia, hakuna pesa. So it is the must. Mimi nawaambianga hapa, huyo mnyonge mnaonanga. Mr. Speaker, can you keep quiet when I'm speaking? You are speaker.
Kuna kizungu umeongea.
Don't be a bias.
Order, order.
Okay?
Order, order. Nuru, kuna kizungu umeongea, lazima nisikie kitu unasema.
Mimi Kizungu imekupita.
So nimeuliza umesema. Eh, imepita.
It is the must Kalonzo aingie State House, yamaanisha Kiswahili.
Kalonzo aingie. In English, in Kiswahili it is the must. In English it is the must. In Kiswahili ni lazima Kalonzo aingie State House. So, Mr. Speaker, lazima tueleze hao wananchi na tuwaambie ukweli ya kwamba huyo Kalonzo mnasema kila wakati ni muoga. Kalonzo ndio Caleb amebaki hii Kenya. Mimi nawaambia ukweli. Na kampeni ambayo inakuja 2027 utachukulia ni mchezo ati Kalonzo hawezi. Mimi nakwambia utaamuka asubuhi Kalonzo ako na 10 million, Ruto ako na 500 ya familia yao peke yake. 500,000. Okay, thank you. Can you come up? Come up. Nowadays I'm speaking English because 2027 I'm going to be MCA in Kakamega County Assembly. Thank you.
To ask the question in English.
Can you?
Will you understand the English?
I'm not understand very well, but and I asking me in Kiswahili.
Okay. Nuru Okanga amesema akitueleza zile shida tunapitia kwamba kwa huu uongozi wa miaka 2 wa Ruto, wanawake wanaacha wanaume, wanawake wanaacha ndoa zao. Sasa swali ni hii, je, kabla ya huu uongozi wa Ruto hakuja kuwa na wanawake wakiacha mabibi zao, mabwana zao? Na pili, na iwapo tutatoa Ruto, tutakuwa tumekomesha swala la wanawake kuacha mabwana zao?
Mr. Speaker, mimi nataka nijibu hiyo swali kwa ujasiri nikijua ni nini naongea. Wakati wa Uhuru akiwa president, wanawake hawakuwa wanaacha mabwana ovyo ovyo. Watu walikuwa wanatulia kwa ndoa, unapatiana mimba, bibi anaenda anazaa free. Saa hii hata bibi akiwa akikaribia kwenda huko juu, unapanga safari. Juu unaweza pasua mayai 5,000 uende utoe kwa nini ndiye azae. So huwezi linganisha maisha ya Ruto na Uhuru Kenyatta. Wakati wa Uhuru Kenyatta kulikuwa na Linda Mama na kulikuwa na kazi mtaani. After one week kijana anapewa 6,000 anapanga familia. Saa hii yule kijana alikuwa anapewa 6,000 anapewa zero. So huyo kijana ukimwambia mambo ya bibi, yeye anakuambia afadhali nipate 100 niende Nyamavila nigonge nirudi kwa nyumba nilale, kuliko kukaa na mwanamke kwa nyumba, stress. So Mr. Speaker, Kalonzo Musyoka, nikimalizia mada yake, lazima tukue very careful, tusidharau Kalonzo kwa sababu ile coalition ambayo inakuja, ile coalition ambayo tunaenda kuform, mimi kama kijana wa Kalonzo Musyoka wa mkono, tunaenda kuform coalition yenye tutakimbiza Ruto mbio mpaka atoe ulimi, arudishe, atoe, arudishe. Akishatoa anazirai, kwa sababu tunataka tukomboe Kenya. The first round airport inauzwa. And Mr. Speaker, hawa watu wanataka watuache maskini, waangushe makampuni zetu, wakiita maandamano unachomoka unaenda. Akiunda kampuni hautaenda maandamano. So ni lazima tuangalie hii uongozi ambayo inakuja 2027, unataka shida zingine ama unabadilisha maisha? Mr. Speaker, Kalonzo ni maskini mwenzetu kwa sababu let me tell you something. Let me tell you something. Hii bunge ukiuliza mtu unapinga Kalonzo juu ya nini? Ati Kalonzo atowangi. Hiyo ndio reason wako nayo. Ati Kalonzo afanyangi nini? Atowangi. Na huwezi toa pesa kama huna. Raila anatoa kwa sababu ako na pesa. Kalonzo anatoanga kwa atoi kwa sababu hana pesa. Na hata kama ni muoga, tutafata Biblia. Musa alikuwa jasiri, lakini Mungu akamwambia hautafika Kanani, utaona kiumbali, lakini huyu Caleb ndiye ataona Kanani. Na katika maandiko ya Biblia, si Musa aliona Kanani? Nani Caleb si aliona Kanani? Musa hakuona Kanani, aliona kiumbali. Mungu akamuonyesha ndio ile, lakini unakufa leo hauoni. Lakini wewe Caleb, ongoza wana wa Israeli waone Kanani. So mimi naamini kibibilia na kwa saa hii yule mtu tumebaki naye Kenya, mwenye atatufikisha ile Kanani Raila alituandishia Kanani, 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 Kanani ni Stephen Kalonzo Musyoka. Mada ingine ya pili nikimalizia, Mr. Speaker. Thank you, Mr. Speaker. Can you give me moja tu hapo?
Hiyo ya 5 million. MP wote Wenye walichangia Gachagua kwenda nyumbani wamepewa 14 days. Sijui wamepewa na kina nani.
Mr. Speaker, ma MP wote, mimi naweza sema MP wale wako kwa hii parliament na wako kwa Bunge Towers wote ni malaya wa pesa. Hiyo wote au ma MP ni watu wa Raila alisema wanapelekwa kwa mnada, wananunuliwa. And Mr. Speaker, when I'm arrest this man, nataka nionye OCS wa Central. Jana tulikuwa tunatembea tu. Mr. Speaker, OCS ameambia wale maaskari ati anataka siku moja ashike maaskari washike watu 200. Town huwezi tembea saa 3. Hata ukipanda hivi gari askari anakuinua nyuma. Lazima OCS wa Central ukuwe na heshima kwa wananchi, kwa sababu sisi tunapitia maisha ngumu yenye hatuwezi ruhusu vijana wetu wakitembea town wanashikwa kama mbuzi, hatuwezi ruhusu. Kwa hivyo OCS lazima ukuwe na adabu na raia, ngojea mshahara yako. Na yule askari ananiambia ati endeni muulize OCS ndiye ametuwekea hiyo limit. That is a stupid and a nonsense. Stupid and nonsense. Thank you, Mr. Speaker. I rest my case.